Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi dhil jalali wa shari'il harami wal halali, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadil hadi min ad-dhalali wa afdalu sahabi wa khairi ali. Wa ba'du. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni wakati na siku nyingine tena Allah ametujalia kuweza kukutana katika majlisi hii tukufu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini tukiwa live moja kwa moja kupitia channel yetu pendwa ya Masjid Taqwa Online TV. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, ajalie manufaa yawe ni yenye kupatikana kupitia haya ambayo kwamba wanayahangaikia watu. Lengo na makusudio ni kuwafahamisha umma. Tunaanza kidogo kidogo, tuone namna gani tunavyokuwa, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hatunao watu ambao kwamba tuliwaandaa tukawa tumesema wasikilize darasa zilizokuwa kubwa, bali tunaanza nao kidogo kidogo mpaka tutakapofika kwenye hizo darasa kubwa tu tumeweza kupata faida za pamoja kuanzia mwanzo mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa ameweza kutupa pumzi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo waandaaji wanayeandaa vipindi hivi, lakini kadhalika wanayewezesha vipindi hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote kwa pamoja awatizame kwa jicho la rehema insha Allah. Sababu ni jambo kubwa kuona na kufikiri, kuwafikiria umma. Watu saizi wanajifikiria nafsi zao, lakini sivyo kama jinsi ambavyo ilivyo. Basi kama jinsi ilivyo desturi, tuko katika hali ya kufahamishana fiqhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fiqh ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendesha mambo yake ya kisheria, alivyoweza kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaingia katika kuiangalizia swala. Nini maana ya swala? Swala ndugu zangu ni jambo kubwa sana. Muislamu hapaswi kuchelea kwenye moyo wake, kwenye ufahamu wake, kwenye maumbile yake, akawa ameshindwa kujizoezesha na swala. Swala ni kitu kikubwa, na ndio maana hata sheria imemwamkua mzazi aweze kumlea na kumfunza kijana chake basi swala zima la ibada kuanzia umri wa miaka 7. Kwa kufahamu na kuonelea umuhimu wa ibada namna ulivyo. Swala ni ngumu, lakini ni nyepesi kwa wale ambao kwamba waliofanyiwa wepesi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mpaka kufikia miaka 10 uanze hata na kumtiatia viboko. Lengo na makusudio, ikifika umri wa balighe huo umeshajivua katika dhima, kijana awe anafahamu na awe anajitambua, mimi natakiwa nifanye kitu gani, na kwenye ile ibada ninayofanya natakiwa nifanye ibada, alafu ibada inifanyie nini, kama jinsi tunavyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mtu akiwa anafanza ibada anatakiwa aweze kujiachanisha, aweze kuyaacha mambo ya fahisha yote, lakini pia mambo ya munkar. Ikiwa ni namna hiyo, ndiyo itakuwa ni ibada yenye manufaa kwa wewe, lakini sio kuswali tu, unaenda kusujudu na rukuu unarudi, alafu inakuweje? Yani nini maana yake na nini faida yake? Maana nzima ya swala, ijapo tunakuja kuiangalizia, lakini ni kumkataza mtu, kumuonya mtu na mambo yote ya fawahishi, mambo machafu, lakini na mambo ya munkarati yote mtu aweze kukatazika naye. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atufahamishe ibada. Utaisoma kuanzia udogo wako mpaka utamaliza. Inatakiwa ibada wewe kila leo uone ndo nimesoma na ndo unaenda kuswali leo. Lakini ukasema mimi naijua ibada, wewe utakuwa ni wa mwisho, na hatimaye utakuja kudharau kila kitu, na hatimaye utakuja kukuta hiyo ibada Hata na wakati mwingine unaifanya kwa mawazo yako yanavyokutuma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sini sualun. Ma maana iqami salati? Nini maana ya mtu kusema mimi nasimamisha swala? Maana yake ni nini? Mtu anaposema mimi nasimamisha swala, au sheria imetutaka, Mtume ametuamuru iqamu salati, simamisheni swala, simamisheni swala au simamisha swala, maana yake ni nini? Je, jawabun maanahu fi'lu salawati alkhams, ni mtu adumu na vipindi vitano, ni mtu adumu hasa na vipindi vitano vya swala. Ikiwa namna hiyo, akidumu na vipindi vitano vya swala ndo anaitwa nini? Iqamu salati, mwenye kusimamisha swala, mwenye kudumu na swala. Ukifanya namna hiyo hasa ndo inakuwa ni maana nzima ya ibada ya swala tano. Maswalawatul khamsi, hizo swala tano ninazodumu nazo ni zipi? Nazotakiwa mimi niweze kufungamana nazo ni swala gani hizo? Hiya subuhu, kwanza ni ya swala ya asubuhi. Wenyewe wanasema salatu almuttaqina, na wakasema as-salatu subuhi athqalu ala almunafiqina, tena maalum min nifaq. Katika vipimo vya mtu kujitambua mimi kama ni munafiki, ili mimi nijijue kuwa ni munafiki, pia alfajiri ni katika vipimo vya kufahamu nafsi yako kama wewe ni munafiki. Kwa sababu kama ni hiyo swala alfajiri ni swala ya muttaqin, ni swala ya wacha Mungu. Uache tandiko lako, ushike maji ya baridi, uweze kutoka umbali sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukiona baridi, halafu uweze kwenda kuitekeleza swala ya alfajiri. Sio jambo dogo, linataka imani ya hali ya juu. Ukishafanya namna hiyo, swalatu alfajiri ni swala ya kwanza unayetakiwa kuitekeleza katika moja ya vipindi vitano vya swala. Swala alfajiri inaswaliwa pale inapokuwa imechomoza alfajiri mpaka linapochomoza jua, ndio mwisho wake wa swalatu alfajiri. Swala ambayo ina faida kubwa. Ili ujue na faida kubwa, angalia swala hiyo, rakaa zake mbili za kablia zina faida kuliko dunia wa mafiha, kushinda dunia na vilivyomo. Kama ni hivyo, utaona ukubwa wa swala ya alfajiri. Je, yenyewe ina uzito gani? Je, yenyewe ina faida gani? Swala ya pili, wadhuhuru, swala ya dhuhuri, swala ambayo inaswaliwa pale jua linapokuwa limepinduka, ndio swala ya dhuhuri inapokuwa imeingia na inaswaliwa baada ya kuwa basi jua limeshapinduka tayari mpaka linapokuwa limeshazidi kivuli cha kila kitu mfano wake namna hiyo ndo inakuwa adhuhuri inaenda kumalizikia huko. Nini swala ya dhuhuri? Ni pale linapopinduka jua, lakini mwisho wake ni kuzidi kivuli cha kila kitu kwa mfano wake. Hiyo inakuwa tayari imeshatoka wakati wa adhuhuri. Swala ya tatu ni salatu al-asr. Swala ya alasiri ni swala inayoswaliwa wakati kivuli cha kila kitu kimeshazidi mfano wake, kuanzia hapo mpaka kufikia kuzama kwa jua, bado huu ni muda wa alasiri. Wewe kama utakuwa hujaswali katika kuanzia nyakati hizi mpaka inapofika hata saa 12 hujaswali, swali salatu alasiri. Kwa nini usiswali? Kwa nini usitekeleze? Kwa hiyo swala la alasiri ni moja katika vipindi vinavyoswaliwa katika swala tano. Wal magharibu, na swala ya magharibi, wal isha, na swala ya isha. Hivi ni vipindi vitano ambavyo pia amevizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man aqamaha, yoyote mwenye kusimamisha swala, mwenye kusimamisha hivi vipindi vitano, faqad aqama dini, huyo mtu anakuwa amesimamisha dini. Wa man tarakaha, yoyote atakayeacha vipindi hivi vitano, faqad hadama dini, wewe unaivunja dini, unaivunja, unaibomoa dini kwa mikono yako miwili. Kwa hiyo kwa sababu kama ni hiyo, hakikisha ndugu yangu Muislamu unajitahidi. Uislamu wako bana ni swala, Uislamu wako sio kuitwa jina, Uislamu wako Sio kuweza kuwa tu katika nembo ya Uislamu alafu usiyafanye mambo ya Kiislamu. Jitahidi Uislamu wako uambatane na swala, hasa swala tano. Swali kwa yakini na swali kwa kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni bora, ni bora zaidi. Haya ndivyo jinsi tulivyofahamishwa, na ndio maana halisi ya nini ya mtu kusema mimi nasimamisha swala. Maana ya kusimamisha swala ni mtu kudumu na vipindi vitano vya swala. Hivyo vipindi vya swala ni vipi? Swala ya asubuhi inavyochomoza alfajiri mpaka inavyochomoza jua. Na alfajiri, kuna alfajiri ya kweli na ya uongo. Alfajiri ya kweli ni ile pembe ya magharibi na mashariki, zote zinakuwa nyeupe, kwa maana panatanda mwanga vizuri, ule mwanga usiokuwa wa umeme, mwanga ule wa kupasuka alfajiri. Lakini alfajiri ya uongo ya sheitani unaweza ukakuta upande wa magharibi ama upande wa mashariki pana giza nene, upande mmoja pana mwanga. Hiyo ni alfajiri ya Ibilisi, anataka kukutoa kwenye mchezo ili uswali urudi kulala, halafu uwe hujatekeleza ibada hizo. Ibada hizo kuswali kwake inatakiwa kuweza kuzitekeleza na uzihifadhi. Nini? Hafidhu ala salati wa salatul wusta. Kwa maana Mwenyezi Mungu anatusisitiza ya kwamba hafidhu ala salati, zihifadhini swala zenu, wa salatul wusta, na swala zile za kati na kati. Nini? Au ukiswali swala moja, wewe ndo unatakiwa ujue swala ya pili, wewe ndo unaiswali, sio mwinginewe. Ikifika wewe ndo unatakiwa uwe umeijua hii swala imefika, sio mwingineo. Lakini zama za leo mambo yamebadilika, watu tunaenda mzobe mzobe. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze zaidi insha Allah. Kwa haya na yaliyoko mengi tutakuja kuendelea, ni mambo gani yenye kulazimu kabla mtu hajaingia kwenye swala yake aanze kufanya jambo gani, aanze kufanya nini. Ikiwa ni namna hiyo, tutaendelea kupashana taratibu taratibu, lakini kwa sasa tukomea hapa kwa uchache wake, ili tuweze kuwa tumenufaika kwa kipande hicho na kukifanyia kazi. Uone, je, unafungamana na swala tano? Je, umezifahamu? Lakini ujijue bwana, kipindi kimoja ukikiacha ndo unaanza kuiboromongonyoa dini yako namna hiyo, ndo unaanza kuharibu Uislamu wako namna hiyo, unaanza kuupaka mavumbi visivyokuwa na msingi. Tupate maswali mawili matatu kama jinsi ilivyo desturi. Nini katika hali ya kuonelea, tunapata faida, tunachangamshana akili, tunafanya kuona kila mmoja anaishughulisha akili yake katika hali ya kufahamu Uislamu wetu. Insha Allah tupate maswali mawili halafu tuweze kufunga kipindi chetu na kuweza kuendelea na ishtighali zingine. Fale tafadhal, maswali tuyakaribishe yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatuafikisha kuyajibu, tuweze kuyajibu inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ikhwani, tunazidi kupata faida kutoka kwa ustadhi wetu, shekhe wetu, na leo tupo katika darasa ya swala. Swali langu mimi litakuwa ni ndani ya nia ya swala. Mimi na swali adhuhuri nikawa nimenuia nia ya salatu al-asr badala ya kunuia salatu dhuhuri. Je, hukumu ya hilo swala itakuwaje? Ama swala yangu itaswihi itabatilika? Wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali zuri linajenga pia, na ni kweli huwa inatokea wakati mwingine namna hiyo. Anauliza, mimi na swali ya dhuhuri, lakini kwenye kunuia, badala ya kunuia mimi na swali ya dhuhuri nikanuia la asiri, je, swala yangu itakuwepo? Kwa msingi wa sheria na namna jinsi tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, kila jambo linazingatiwa nia. Hasa kama huu ni wakati wa dhuhuri alafu umenuia la asiri, bwana, nia zinatofautiana. Matendo ni kama mamoja, lakini nia ni tofauti. Nia ya dhuhuri na la asiri ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kama ni hiyo swala yako hiyo ulonuia la asiri na ile hali wewe unaswali ya dhuhuri, swala yako itakuwa haiswihi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu nia inazingatiwa pale kwenye jambo lenyewe, kwenye tukio lenyewe. Lakini kama utakuwa umeweza kunuia hivyo alafu tena unaswali kitu kingine, hapana, swala yako inakuwa haiswihi. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd.
Hapa nimesikia shehe amezungumzia kwamba swala ikiswaliwa vilivyo inamwepusha mtu na mambo machafu na maovu. Sasa ni vipi? Swali langu ni kwamba unakuta mtu ni swala tano, anatekeleza swala zake tano vizuri kabisa, lakini sasa yule mtu swala zake vizuri kabisa, lakini anapotoka huko nje yule bwana haiakisi mwenendo wake wa maisha na swala zile anazoswali, lakini akija msikitini unaona anaswali vizuri kabisa. Sasa shida kwa mtu huyu inakuwa wapi?
Naam. Sasa nauliza, mtu anaweza akawa anaswali vizuri, lakini katika kuswali kwake halafu swala yake ikawa haimnufaishi kutokana na mwenendo jinsi ulivyo wa kimaisha. Mwenendo wake wa kimaisha na ile ibada anayefanya inakuwa ni vitu vile haviakisiani, ni vitu vile havifanani. Unakuta anadhulumu, unakuta ni muasharati, unakuta labda ni mtu ambaye kwamba hafanani, mtu dhalimu wa kila hali. Huyu mtu swala yake inakuweje? Swala ni hukumu moja, lakini kukatazwa na hayo machafu ni moyo mwingine. Ndio maana tuliambiwa na Mtume Muhammad, kinyama akikusudia moyo. Moyo ni kitu cha hatari sana. Wenyewe wanasema usipoushughulisha moyo utakushughulisha. Huyu mtu anashughulishwa na moyo, bado hajaushughulisha moyo wake. Kinachohitajika, inatakiwa wakati anafanya hii ibada, akimaliza kufanya ibada aweze kushughulisha moyo wake na asisubiri kushughulishwa na moyo wake. Akishughulishwa na moyo wake, hata ibada yake haitaweza kumsaidia. Lazima utakuta mtu huyu anachupa mipaka tena ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu mimi ni kutaka niulize kwenye swala ya alfajiri. Je, nikaswali nje ya muda kwenye saa 2 asubuhi, je, swala yangu itaswihi?
Dada anauliza, je, nikaswali swala yangu ya alfajiri muda, yani kwenye muda uliokuwa umeshakwisha kupita, nikaiswali swala nje ya wakati wake, je, swala yangu itaswihi? Swala itaswihi, itazingatiwa umeswali nje ya wakati kwa sababu gani? Kama umeswali nje ya wakati kwa makusudi, kwanza unapata madhambi na ni haramu kuiakhirisha swala ama kuitanguliza swala pasina sababu yoyote, pasina sababu yoyote. Lakini kama utakuwa umeingia katika zile adharu min adharati salati, kama utakuwa umeingia katika nyuzuru miongoni mwa nyuzuru za swala, basi itakuwa ni yufa, lakini uswali swala yako, ukiswali unapata ujira, kwa sababu kwenye swala sheria inatuambia dharura kwenye dini ipo, tubihul ma'dhurati inda dharurati. Kwa sababu kama ni hiyo, ukiakhirisha kwa makusudi utaswali swala yako itaswihi na utaandikiwa madhambi. Swala yako itaswihi, lakini utaandikiwa madhambi. Kama itakuwa umeingia katika udhuru miongoni mwa nyuzuru za swala, ndio imekupelekea ukaenda ukaswali huko, inasameheka na swala yako ukiswali inaswihi. Wallahu a'lam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taratibu ni maswali matatu, lakini kipekee tuombe kuongeza swali la nyongeza.
Naam. Naam.
Kwa maisha ya sasa tunayoishi, watu wengi tumeghafilika wenyewe, lakini pia na mabosi zetu sehemu tunazofanya kazi, mpaka inapelekea hawatoi nafasi ya wafanyakazi kuswali, au katika makazi yetu tunayofanya tunakosa hata fursa ya kwenda kuswali. Inapelekea baadhi ya watu baada ya kumaliza shughuli zake jioni ndo anakusanya zile swala zote kuanzia dhuhuri, alasiri, magharibi na isha, anaziswali zote kwa pamoja. Vipi hukumu ya swala za mtu huyu?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah alkarim wa ba'd.
Swali zuri, tunaendelea kuona namna gani waumini vichwa vyao vinavyoendelea kuchemka katika hali ya kuonelea kumbe ni vitu vipo kwenye mioyo, kwenye vichwa, na ni kweli mambo haya yanatokea. Leo mabosi vipi wanatamania kufanyiwa kazi zao tu peke yao, pasina kujali muda, pasina kujali muda wa Mwenyezi Mungu, pasina kujali haki za mfanyakazi na anapaswa kufanya kuwa ibada au kuabudu, kupumzika, kula na kadhalika. Kama ni kufanya kazi tu, kama amemlisha mawe hivi kwenye tumbo lake na amemfanya kuwa mwili wake ni wa chuma, kumbe ni mwili wa kibinadamu. Mtume Muhammad anasema kullukum ra'u wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, kila mchunga ataulizwa, kila nyie wote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa. We bosi, wewe ni mchunga wa hawa wafanyakazi wako, utaenda kuulizwa kutokana na namna gani uliwachunga, uliwapa haki zao, uliwadhulumu haki zao. Ukimdhulumu mtu muda wake, ukimdhulumu mtu haki yake ya kuabudu, ukimdhulumu, haya yote ataenda kuulizwa. Dhima iko kwa bosi, lakini pia na wewe mfanyakazi, tunaambiwa na sheria, la ta'ata limakhluqi fi ma'siyati al-khalqi, usimtwii kiumbe kwa kule kumwasi Muumba. Umemwambia bana, ukamwambia akakuletea jeuri na ukaona kabisa mimi hapa bwana, ratiba nikifanya mzaha nitakosa kupata mimi sehemu nyingine kupata ugali au nitamwaga ugali wangu. Utazingatia na utaangalia namna gani ya kuweza kuzitekeleza ibada zako. Hauli unaweza ukajalia wakati wa kula uende ukafanya ibada, huendi khalai, huendi msalani. Kuna watu wanaenda msalani karibia hata robo saa au nusu saa, na mtu ameganda tu kule khalai. Basi huo muda na wewe jalia ukagande kwenye ibada. Je, haupumziki? Hizi nafasi kama kweli bosi wako hatoi, huyu ni dhalimu. Na wakati mwingine kama vipi, kwa namna kama hiyo, mtu kama huyu haifai hata kufanya kazi kwake, maana huyu kwanza ana ubinafsi. Lakini wewe mfanyakazi haipaswi kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kumtwii eti bosi au kwa kumtwii kiumbe. Huyu ni kiumbe miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwambie ukweli pale panapostahili ukweli, akikasirika afurahi, lakini ndio umemwambia, umeshamfikishia dhima uiondoe, ili anapobadilisha abadilishe mwenendo. Kama hawezi kubadilisha, dhima itabaki kwake. Mimi nitajua namna gani nizitekeleze ibada zangu, lakini ajijue dhima iko na yeye. Yeye ndo anayetufanya sisi tunafanya kuweza kuchelea kuzifanya hizo ibada. Inatokea ni sawa na mfano ndani ya msikiti pakawa panafanywa ibada, adhana imeadhiniwa mfano wake. Baada ya adhana itaadhiniwa, imamu ni jarun, imamu ni yule jeuri hapa haji kuswalisha kwa wakati, na akiswalisha mtu mwingine patatifuka hapa, patafanywa hivi, patafanywa vile, itabidi maamuma tu wapole tu, tusubirie midamu, wakati wa swala hautoki. Lakini ukianza kuona wakati wa swala unatoka, swali hata peke yako, usiswalishe, swali peke yako, ondoa hiyo dhima, lakini dhima inabaki na yeye imamu, kwa sababu amewakosesha watu kuswali swala kwa jamaa. Kwa hiyo mfano wake ni kwamba hata na huyu bosi utamwangalia, utamlingania, utamwambia yale maneno ya kimsingi. Ukiona wakati wa swala unatoka, unaweza ukatanguliza ama ukaakhirisha kufuatana na ni kazi gani unaifanya, ili kuweza kuchunga. Ukishapata sababu ile, hebu ona kama inawezekana kwenda kubadilisha mwenendo wa hiyo kazi kwa mtu wa namna hiyo. Huyo ni dhalim, hawezi kufaa kufanya kazi kwake. Wallahu a'lam. Basi inshallah, baada ya maswali haya machache tuombe dua, Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana,
Rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina
faqina lana wa qarabat lana fi dinina ahli al-qudum laka,
ma'a Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan fil karama warzuqni kulla halalan daima wa akhirat qiyama ulamana wa bil khair kulla shar.
wa
ربنا وصل لنا كل شؤون وأقرب رضا منك العيون وقضانا ربنا كل ديون قبل أن تأتنا رسل المنون وغفر ترى أنت كرما ستر صلاة الله تعشى المصطفى من إلى الحق دانا والوفا بكتاب في الناس الشفاء وعلى آل الكرام شرفاء والأصحاب المصطفى الغرر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب.